TBA tuliwaita kwenye kamati tukawasikiliza, tukaona mpango wao wa kuwa wabunifu zaidi huku tunakoelekea. Lakini la pili, tumewatembelea, tumeona miradi yao wanaoifanya, wana miradi ya nyumba huku Dodoma, wana miradi ya nyumba ya serikali, na tumewataka kuongeza kasi, lakini na wenyewe wameanza kufuata nyayo za mashirika mengine kuwa na miradi ya ubia ambayo itaendelea kwanza si tu kupendezesha nchi kwa maana ya majengo, lakini vile vile kuweza kufanya lile lengo lake, kuwapatia wakazi watumishi wa umma nyumba za makazi kwa maana wale ambao wanapata nyumba ya serikali, lakini kuna nyumba ambazo watumishi wa umma wanaweza kununua, lakini kuna miradi mingine ya kibiashara ambayo itaweza kukuza kipato cha taasisi kwa maana ya wakala ili iweze kujiendesha kibiashara. Hivyo kumbe TBA ni mkandarasi, anafanya kazi ya ujenzi kwenye baadhi ya maofisi ya serikali na miradi ya serikali. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kupitia bajeti hii wakala ataboreka zaidi kwa maana ya kujiongezea nguvu ya utendaji kazi, lakini miradi yake itakuwa bora zaidi. Kwa tunategemea kuona nyumba bora zaidi na nyumba ambazo zina hadhi ya viongozi wetu wa kitaifa ambao wanastahiki kuwa na makazi kwenye mawilaya, kwenye mikoa na kitaifa.
Sio TBA ile ya zamani. Kwa sasa, kwa sababu tunachokiangalia sisi kama kamati ya uwekezaji mtaji ya umma, uwekezaji huo ni uwekezaji wenye tija. Kuwekeza sio jambo baya, lakini unawekeza kwa faida au unawekeza kwa hasara. TBA wanafanya kazi nzuri. Wanachotakiwa sasa hivi ni kuongezewa bajeti, lakini na wao lazima wasimame kama taasisi ambayo inaweza kujisimamia. Tunatamani leo serikali inapokuwa na hizi taasisi isiwe zote zinategemea fedha kutoka serikalini. Wakishapewa mwanzoni, basi wawe na utaratibu wa wao wenyewe kujiendesha kama taasisi na kupeleka faida serikalini kwa mujibu wa sheria.
Kwanza TBA ni wapongeze. Unajua niko kwenye kamati ya TAMISEMI, kuna shule ambazo pia wamehusika kujenga na walipewa kandarasi wamefanya vizuri. Kwa mfano shule kama pale Jangwani Dar es Salaam wamejenga TBA. Ukienda Morogoro wamejenga TBA. Kwa kweli majengo ya TBA ninawapongeza, yamekuwa na viwango na hii inaonyesha kabisa wakala wa ujenzi wa nyumba hizo za serikali anafanya kazi vizuri sana.